Mungu inaitwa kanisa. Katika kanisa letu kuna vyama mbalimbali. Kuna vyama vya kitume, kuna vyama vya sala na vyama mbalimbali. Kila chama na kipawa chake, lakini vyama vyote vinatekeleza matakwa ya Mungu kwa njia moja au nyingine, na vyama vyote ni kwa manufaa ya wote na tena sifa na utukufu ya Mungu. Basi tunapoadhimisha misa takatifu ya leo na tunapoanza kongamano hii, tunajua ya kwamba sisi sote ni wanafamilia moja, sisi sote ni wanakanisa, na kila mmoja wetu amepata kipaji cha pekee kutoka kwake Mungu kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na kila mmoja wetu inampasa atambue kipaji au vipaji vyake na vitumie vizuri kwa manufaa ya wengi na tena kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tusipotumia vipawa au vipaji vyetu kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa manufaa ya wengi, basi tunabaki katika ubinafsi, tunabaki katika ubinafsi na tunaongozwa sio na Roho Mtakatifu, tunaongoza na roho ya dunia. Basi tunamuomba Mungu atusaidie sisi sote tujue kwamba vipaji tumepewa naye, ametujalia bure tangu ubatizo wetu, na vipaji hivyo kila mmoja wetu avitambue vipaji vyake na avitumie vizuri kwa manufaa ya wengi na kwa utukufu na sifa ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tena tumechagua leo masomo kutoka siku au Jumapili ya Pentekoste, siku mitume walipokea Roho Mtakatifu. Walipokea Roho Mtakatifu, Roho yule yule ambaye Yesu aliwaahidia kwamba atawatuma Roho Mtakatifu. Yule Roho atakuwa mfariji, yule Roho atawakumbusha maneno yote au mafundisho yote aliyowafundisha. Yule Roho atakuwa mshenga wao na mtetezi wao, na yule Roho atawaongoza na atawafariji. Basi walipopokea Roho Mtakatifu walishangaza watu ambao walikuwa karibu nao. Walishangaza watu kwa sababu walipata nguvu mpya, kwa sababu walijazwa na ujasiri na uhodari, kwa sababu walikuwa wanatenda mema na mambo ya ajabu. Watu wote walikuwa wanashangaa. Tunapomkaribia Mungu, yeye anatujaza na roho yake na Roho wake Mtakatifu, na ule Roho Mtakatifu anatubadilisha, anatujenga kwa ndani, na tena anabadilisha matendo yetu ya nje yanakuwa mastaajabu na yanawashangaza watu. Kwa sababu yanawashangaza watu kwa sababu sio kwa nguvu ya kimwili tunatendea au tunafanya, lakini sio kwa nguvu pia ya kidunia, lakini nguvu ya kimungu. Nguvu ya kimungu inajengwa kwa ndani na kubadilisha mtu na kumjaza na nguvu mpya ili aweze kutenda kadiri ya matakwa ya Mungu. Na mitume wa Yesu, tunajua kwamba mitume walikuwa na hofu kabla, walikuwa wanaogopa, walikuwa hawawezi kusimama mbele ya watu.
Lakini tangu wapate Roho wa Bwana walisimama imara mbele ya watu, wakaanza kutangaza maajabu ya Mungu. Na kila mmoja ambaye alikuwa pale alikuwa anasikiliza na anasikia na anaelewa, sio tu kusikia, anaelewa yale yote walikuwa wanatenda na walikuwa wanafanya na walikuwa wanafundisha, anaelewa kwa lugha yake. Ndio maana walikuwa wanashangaa, wanasema hawa watu ni Wayahudi, hawa watu ni kutoka huku na huko, hawa watu mbona tunawafahamu? Lakini wanaongea lugha ambao kila mmoja wetu na wale wageni na wale kutoka sehemu ya Ugiriki na wale kutoka sehemu ya Mesopotamia na wale kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wanaelewa. Tunapoguswa na Mungu, tunapopewa na Mungu vipaji vya Roho Mtakatifu, tunaweza kuongea lugha ya upendo, lugha ambao naelewa na watu wote, kwa sababu Mungu ni upendo na tunapokea vipaji vyake, basi hata sisi tunakuwa tayari kutekeleza upendo wa Mungu kwa matendo na katika maisha yetu ya kila siku. Kama mitume wa Yesu, hata sisi tunamuomba Mungu leo hii atujalie Roho Mtakatifu, atujalie Roho wa Baba na Mwana, atujalie Roho ambaye alikuwa anafanya kazi katika Yesu, katika maisha yake Yesu, Roho ule ule aliongoza Yesu, atujalie Roho ule ule aliongozwa mitume, aweze kutuongoza katika mafundisho, aweze kutuongoza katika maisha yetu, aweze kutusaidia kumtambua Mungu, kuwa wasikivu wa neno la Mungu, kuwa wapenzi wa neno la Mungu, na tena kuwa wapenzi wa wanadamu wenzetu, kwa sababu upendo wa kweli wa Mungu unaonekana wakati tunawapenda wenzetu, tunawatumikia, tunawahudumia na tena tunawashuhudia. Basi yale mitume walifanya baada ya kupokea Roho yalikuwa ajabu, maajabu kweli. Hata sisi tunapopokea, tunapoomba kipaji au tunapoomba Mungu atujalie Roho Mtakatifu, basi tumuombe atusaidie hata sisi tuwe na ujasiri ule ule na uhodari ule ule ya kusimama imara na kuwa tayari kutangaza Kristo. Lakini tutatangaza Kristo sio tu kwa maneno, sio tu kwa nyimbo, sio tu kwa muziki, sio tu kwa mafundisho. Bila shaka mafundisho yanatusaidia, mafundisho yanatusukuma tuende mbele, muziki yanatusaidia kuchangamusha, na maneno ya muziki yanatusaidia hata tutafakari kuhusu maisha yetu na mambo mengine mengi. Lakini maisha yetu yawe maisha ya washahidi, yawe maisha ya wale wamekutana na Yesu. Mitume wa Kristo walipopokea Roho Mtakatifu, maisha yao yalibadilika. Maisha yao yalikuwa yanawavuta watu. Maisha yao yalikuwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha yao yalikuwa kielelezo ya imani yao. Basi maisha yetu ya kila siku, matendo yetu ya kila siku yawe vielelezo ya imani yetu katika Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Vivyo hivyo sisi tutakuwa tunapeleka Roho ya Bwana ambaye ametufanya upya, tutakuwa tunaupeleka sehemu zote za dunia, kwa sababu mitume walipopokea sio tu kwa ajili yao, sio tu walibaki na ule ule Roho, lakini Roho wa Bwana aliwafanya wawe wapya, aliwafanya wawe wakarimu zaidi, aliwafungulia milango, milango ya dunia, lakini milango yenye baraka. Aliwafungulia njia ili waende huko na huko kutangaza injili ya Bwana kwa matendo mema na katika mafundisho yao na katika tena maisha yao ya kuvutia.
Roho ya Bwana Yesu anawapatia mitume na analipatia kanisa lake. Yesu anaenda, tunasikia Yesu anaenda, anakuta mitume wanaogopa, wako ndani, wamefunga mlango kwa sababu walikuwa na hofu. Hofu inatufanya turudi ndani yetu. Hofu inatutilia mashaka. Hofu inaweza kutukosesha matumaini, hata imani, hata kudhoofisha imani yetu. Hofu inaweza kutuangusha, lakini Yesu anajua kwamba wana hofu, mashaka yanaanza kuchukua nafasi katika mioyo yao. Yesu anakuja, anawaambia amani iwe kwenu. Yesu anakuja kwa kila mmoja wetu leo, anamwambia amani iwe kwako. Na wewe unapokea amani ya Yesu? Unapokea amani ya Yesu? Ndio au hapana? Tunapokea amani ya Yesu kwa sababu amani ya Yesu ni amani ya kudumu. Amani ya Yesu ni amani ambayo inaleta kimya, utulivu, inaleta kila baraka kati yetu. Yesu amewajalia amani, lakini anawatuma sasa. Yesu anawawekea mikono na baadaye anawatuma sasa. Anawatuma, anawaambia muangalie, ni mimi, sio kitu kingine, sio pepo au nini, ni mimi. Basi anawavuvia kama Mungu yeye mwenyewe anawavuvia, anasema basi mlipokee mimi Baba, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Kwa hiyo Baba alimtuma yeye, anawatuma mitume, anatuma kanisa, anawatuma sisi, anatutuma sisi sote ambao tumebatizwa katika yeye. Tunapata mwaliko ya kuwa mitume wa Kristo, ya kuwa watangazaji wa Injili ya Bwana, ya kuwa wamisionari wa Kristo. Lakini katika kanisa anawapatia wale viongozi ambao yeye alichagua, aliwapatia nguvu mpya, nguvu ya kufunga dhambi na nguvu ya kuondolewa dhambi. Mungu yeye mwenyewe, Yesu yeye mwenyewe anapatia kanisa lake nguvu ya kufunga dhambi na kuondolea dhambi. Neno la Mungu linatushuhudia, neno la Mungu linatuambia. Basi Yesu anapatia kanisa nguvu. Anapowapatia kanisa, kwa nini? Kwa sababu anatambua na anajua kwamba mwanadamu ni mkosefu. Anajua kwamba mwanadamu ni mkosefu. Dhambi zake au dhambi zetu zinatufanya tuende mbali na Mungu. Dhambi zetu zinatufanya tuache njia ya Mungu. Dhambi zetu zinatufanya tuwe wachoyo. Dhambi zetu zinatufanya tuwe wakorofi. Dhambi zetu zinatufanya tugeuke tuwe vigeugeu. Dhambi zetu zinatufanya tuachane na imani yetu, tutafute suluhisho au majibu ya maswali yetu sehemu nyingine. Lakini Yesu anatuambia, analipatia kanisa lake na mitume na viongozi wa kanisa, anawapatia nguvu ya kuondolea watu dhambi, ya kuwapatanisha tena na Mungu. Sakramenti ya upatanisho inatuponya. Sakramenti ya upatanisho inaturudisha kwa Mungu. Sakramenti ya upatanisho inatupatanisha tena na Mungu na tena na wenzetu. Basi hata sisi ambao tulikuwa mbali na sakramenti hiyo, tukumbuke maneno ya Yesu na zawadi Yesu anapatia kanisa lake wakati aliwavuvia Roho wake, anawapatia zawadi ya kuwapatanisha watu na Mungu na watu kati yao. Tumrudie Mungu, turudie ile sakramenti na moyo wa unyenyekevu, Tena na moyo wa shukurani, tukimshukuru Mungu kwa sababu anatupenda, kwa sababu anatuhurumia, kwa sababu ametutumia mwanawe wa pekee ambaye amekuja kutukumbusha na kutufundisha yale yote anavyotaka kwa ajili yetu ili tupate kukombolewa. Basi kila mmoja wetu aheshimu tena ile sakramenti ya upatanisho au kitubio, sakramenti aliyotuachia Yesu Kristo, sakramenti ambayo inatuponya, sakramenti ambayo inajenga upya uhusiano yetu kati yetu na uhusiano yetu kati ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.